My love, my love, wewe ndiye wangu, hata dunia ikinikataa.
Babe, unaonaje kuhusu hii? Inaendana na mimi?
Kwa jinsi ulivyo, hata ukivaa gunia linakupendeza mpenzi wangu.
Basi natakiwa nikutafutie nguo nzuri, ubadilishe. Sio kila siku zile zile.
Kama wewe umesema, mimi nani nibishe?
Asante sana mume wangu.
Umeipenda? Okay, basi twende tukaribie.
Nakuja. Ah, mzee. Karibu. Shika. Ah. Sasa mzee. Humu ndani bosi ana jambo lake. Kwa hiyo ungesubiri kama tumpigi simu hivi. Alafu TV ongea ndio wewe.
We tikiti maji wewe. Yaani jambo lake ni muhimu kuliko mimi babake, si ndio?
Yaani hapo ni utaratibu tu ndio tulita kitifuate. Ila kwa sababu ndi kama hivyo basi haina neno.
Shwai.
Isiwe shida.
Kwa nini unanifanya nihisi kama duniani tupo wawili tu?
Kwa sababu ndivyo ilivyo. Unapokuwa karibu yangu kama hivi, kila kitu kingine kinapotea.
Umenikosha sana leo. Mpaka nahisi nataka kupasuka.
Nipo hapa kwa ajili ya kuziba kila pengo na nafasi zilizoachwa wazi.
Alafu nimekumbuka kuna kitu nilikuletea. Nakuja.
Uoga tu.
Nakuja.
Usichelewe. Utaniua mtoto wallahi.
Shikamoo.
Marahaba.
Mbona unaingia koti bila taarifa? Nakusaidia nini mzee?
Hata nikikwambia haitakusaidia chochote.
Unamaanisha nini?
Namhitaji mwenye nyumba hii.
Sawa. Nimwambie nani anamhitaji?
Mwambie mzee Bwenzi.
Mbona hujaleta chochote? Kuna nini?
Kuna mgeni
Nani?
anakuhitaji.
Ni nani?
Kasema anaitwa Mr. Bwanzi.
Bwenzi. Baba.
Marahaba. Vipi? Umechukizwa na ujio wangu? Basi kama hujachukizwa, njoo ukae tuzungumze. Maana mamaka asubiri majibu nyumbani.
Sawa baba, nakuja.
Usichelewe.
Mwanangu Ansi, moyo wako ni laini sana, na kuombea kwa Mungu usivunjike wala kukata tamaa. Kama baba yako angenisikiliza tu. Kijana na maisha yake, si lazima kuishi kwa nguvu.
Nashukuru kufahamu binti, ila naomba tupishe na mazungumzo ya kijana wangu. Sawa?
Muda wa kuoa umeshafika. Na tayari binti tumeshamchagua, yuko nyumbani.
Unamaanisha nini mzee?
Namaanisha achana na huyu binti niliyomuona hapa. Sawa? Sisi tayari tumeshakuchagulia mke wa kuoa, yuko nyumbani.
Haiwezekani baba. Huyu mwanamke ndio niliyomchagua na ndio mwanamke pekee ninayempenda na yeye ananipenda. Pia nina malengo naye.
Nyamaza wewe. Wewe unanipandisha mimi sauti? Kama mpendana ni nyinyi wenyewe. Mimi ndio swala silijui. Ala.
Hapana baba, mnanikosea. Hilo swala kiukweli litakuwa gumu.
Na kama ukikataa kuoa, elewa kwamba mimi na mama yako tutakuolea na tutamleta hapa kuishi naye. Achana na huyo.
Je, ni kosa kupenda kwa dhati? Ni kosa kutafuta furaha yangu? My love, my love, wewe ndiye wangu, hata dunia ikinikataa. My love, my love, siwezi kuacha. Moyo wangu ni wako, ni wako daima. Nilam, jina lako ni wimbo moyoni, nakuita kila usiku, kila asubuhi.